Hii ni habari ambayo inabidi uisikilize kwa makini sana kwa sababu imeleta utata sana huko mtandaoni. Inahusiana na msichana aitwaye Sifika Daniel Ruben ambaye kwa taarifa ambazo zilisambaa awali ni kwamba kuna shule alichaguliwa kwenda kidato cha tano, lakini alipokwenda akakuta kwamba nafasi yake imechukuliwa na mwingine na jina la huyo mwanafunzi analitumia jina lake mwenyewe. Kwa hiyo mpaka waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amejitokeza na kusema kwamba atamsaidia huyo mtoto, huyo msichana achague shule yoyote ambayo anaitaka. Sasa huo ni muhtasari. Shule yenyewe imejibu vile vile, imetoa ufafanuzi. Na ndipo ambapo mkanganyiko unapokuja. Tuanze na story yenyewe ilivyoanza. Sasa kulikuwa kuna hii hapa barua ambayo iliandikwa na mtu ambaye ni mlezi wa huyo binti ambaye alifaulu, anasema alikuwa ameenda kufanya kazi kwake. Sasa ikawa imewekwa na huyu jamaa anaitwa Mchokozi huko Twitter. Akasema, Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, okoa mustakabali wa maisha binti huyu. Okay, sasa akakoti alichotumiwa. Kaka pole na majukumu, naomba kaka nisaidie. Mtoto huyu kwenye picha anaitwa Sifika Daniel Ruben, naomba apate haki zake. Ipo hivi kaka, nilikuwa natafuta binti wa kazi za ndani, nikapata binti kutoka Hedaru. Alipofika nikamhoji ili kujua ametoka wapi hasa na familia yake ipoje. Akaniambia amemaliza form 4 ana division 1 ya 10. Nikamuuliza kwa nini hujaenda shule? Akasema shule aliyopangiwa wameuza jina lake. Alipoenda kuripoti aliambiwa nafasi yake haipo. Nimeumia kikweli, naomba nisaidie kwa wahusika, binti apate haki yake. Mimi sina kipato kikubwa, lakini kwa shule ya serikali nitamsomesha. Lakini anapataje haki yake? Maana mimi kumpeleka shule binafsi uwezo sina. Shule aliyomaliza form 4 ni Mkombozi Secondary School iliyopo Hedaru wilaya Same. Shule aliyopangiwa ripoti form 5 inaitwa Namwai High School, ipo mkoa wa Kilimanjaro Sanya Juu, na mchepuo aliyopangiwa ni PCM. Namba yake ya mtihani ni SP 0708 mkwaju 0136. Naomba nisaidie huyu mtoto apate haki yake arudi shule. Mimi nilitaka kumfanya kazi ndo nimeletewa huyo na moyo wangu umekosa amani. Nafasi yake imeuzwa kisa alichelewa kuripoti shule. Wazazi wake hawana msaada tena, maana baba yake ni maskini kabisa na mama yake mzazi kwa sasa ni mgonjwa. Naomba nisaidie apate haki yake, mimi nitamsomesha kwa hiki kipato changu kidogo nilichojaliwa. Sasa binti mwenyewe ndio huyu, alafu matokeo yake yameonyeshwa hapa. Sasa huku chini waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akawa amecomment hapa akasema, habari, unaweza kunipa mawasiliano ya msimamizi wa mtoto? Okay. Mchokozi akampa hapa namba ya mlezi ndio hiyo. So huku chini vile vile kulikuwa kuna replies nyingi sana. Waziri akamjibu mchokozi hapa, asante, tayari nimefanya mawasiliano naye. So Mheshimiwa waziri akawa amewasiliana na huyo mlezi ambaye ndo yuko naye. Huku wengi wamempongeza sana Waziri Nchemba kwa kujitolea hivyo. Then mchokozi akaja kutupa updates akasema, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amewasiliana na mlezi wa binti aliyekuwa amefaulu lakini nafasi yake ya kujiunga kidato cha tano ikachukuliwa. Mwigulu amemwambia binti achague shule yoyote anayoitaka yeye atamlipia ada. Kaka Mwigulu, Mungu akubariki sana. So hapa chini unaona ni DM ya Mheshimiwa waziri akimwambia bila shaka mchokozi kwamba tayari nimeshafanya mawasiliano na mlezi, anaenda nyumbani tuongee na mtoto, nimewaambia achague ni shule gani anataka kwenda. Sasa shule ya Mkombozi imetoa ufafanuzi. Shule ya sekondari Mkombozi, sanduku la barua 80 Hedaru Same. Na barua hii imeandikwa Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2023. Taarifa za uongo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusu mwanafunzi Sifika Daniel Ruben aliyesoma Mkombozi Secondary Same, Kilimanjaro na kupangwa kidato cha tano na Mwai Sekondari. Soma hapo juu la husika sana. Baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mwanafunzi Sifika Daniel Ruben anayesadikika kuachishwa shule na kufanyishwa kazi za ndani, nimeona nitolee ufafanuzi wa kina. Wasifu mfupi wa Sifika Daniel Ruben. 1. Sifika Daniel Ruben alianza kidato cha kwanza Mkombozi Sekondari mwaka 2019 na kumaliza kidato cha 4 mwaka 2022. 2. Namba ya mtihani wa kidato cha 4 ni S.0850 mkwaju 0136, ni ile ile ambayo kwenye ile maelezo ya mwanzo ndio hivyo. Alipata pointi 10 division 1 vile vile. Baba yake anaitwa Daniel Ruben Saidi. Namba za simu za baba yake ni hizi akazitaja. 6, anaishi Hedaru mtaa Lungwana.
Mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Paul Lamek. Namba ya simu za mwenyekiti ni hizo. Mama yake Sifika Daniel Ruben anaitwa Helen Daniel Ruben. Namba za simu za mama ni hizo. Namba za simu za mkuu wa shule Namwai ni hizo. Wasifu mfupi wa Sifaeli Tawel Elirehema. Sasa ndio yule mwingine. Sifaeli Taweli Elirehema alihamia Mkombozi Sekondari akitokea Moipo Sekondari mwaka 2021 na kumaliza kidato cha 4 mwaka 2022. Namba mtihani wa kidato cha 4 ni S.0850/0135. Alipata pointi 34 division 0. Baba yake anaitwa Tawel Elirehema. Namba za simu za baba mdogo kazitaja hapo. Anaishi Hedaru, mtaa wa Kongei, lakini kwa sasa yupo Arusha. Mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Chedieli Omari. Namba za simu za mwenyekiti ni hizo. Bibi yake Sifaeli Tawel Elirehema ambaye ndiye alikuwa anaishi naye anaitwa Kiringi. Namba za simu za bibi yake ni hizo. Namba za siri za mwajiri mume ni hizo. Namba za simu za mwajiri mke ni hizo. Sasa hapa kabla sijaendelea, amemwelezea Sifika Daniel Ruben. Sasa huyu ndo the real ambaye alifaulu, ambapo hapa huyu binti ambaye ni mfanyakazi ambaye anadai kwamba alikwenda katika hii shule akakuta nafasi yake imechukuliwa ama imeuzwa ni mwingine kabisa ambaye yeye alipata 0. Kwa hiyo hapa amechukua identity ya Sifika Daniel Ruben, the real one. Sasa tuendelee maelezo ilivyokuwa. Sifika Daniel Ruben halisi, the real one, aliripoti shuleni kuanza masomo yake ya kidato cha 5 kwa taasisi ya PCM tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2023, Sifaeli Taweli Elirehema aliyejibatiza jina la Sifika, mwenye namba ya usajili wa mtihani S.0850/135, naye akafika shuleni Namwai Sekondari kuripoti kwa jina la Sifika. Mkuu wa shule Namwai Sekondari baada ya kuchunguza uhalali wa mwanafunzi huyu akapata mashaka yafuatayo: 1. Kugongana kwa namba za mitihani za wanafunzi wawili. 2. Huyu Sifaeli Taweli Sifika feki, hakuwa na dokumenti yoyote inayomtambulisha. 3. Alihitajika kukabidhi result slip ambayo hakuwa nayo. 4. Hata alipoulizwa combination aliyochaguliwa hakuikumbuka. Akatakiwa kutaja matokeo yake kwa masomo matatu ya physics, chemistry na mathematics. Hakuweza kutaja kwa usahihi. Mkuu wa shule Namwai Sekondari alinipigia ili kujiridhisha, akanieleza kilichotokea na nikamshauri afanye yafuatayo. 1. Kuna wanafunzi watano waliochaguliwa kwenda Namwai Sekondari wakitokea Mkombozi Sekondari. Hivyo nilishauri awaite ili wambaini Sifika wa kweli. Akafanya hivyo. 2. Nilimwomba awapige picha wanafunzi wote wawili wenye jina moja ili nimtambue, na alifanya hivyo. Picha nimeziambatanisha. Nikamshauri anipigie niongee naye Sifaeli Taweli Elirehema akiwa ameweka loud voice, yani loudspeaker. Nikamuuliza jina la mwalimu wake wa darasa, akataja jina la mwalimu wa taaluma. Nikamuuliza ataje jina la rais wa kwanza wa Tanzania, akajibu Mkapa. Walikuwa naye ofisini wakashindwa kujizuia kwa kicheko. Nikaamuru arudishe simu kwa mkuu wa shule. Nikamhoji mkuu wa shule kuwa mwanafunzi aliyepata points 10 division 1 inawezekana vipi kumsahau rais wa kwanza wa Tanzania? Baada ya kuhakiki na kujiridhisha kuwa Sifaeli Taweli Elirehema sio Sifika, nilimtumia mkuu wa shule nyaraka zifuatazo. 1. Result slip ya Sifaeli Taweli Elirehema kwa kuwa ya Sifika alikuwa nayo mkuu wa shule. 2. Nakala ya living certificate ya Sifaeli Taweli Elirehema. Ukurasa wa matokeo wa Sifika Daniel Ruben na Sifaeli Taweli Elirehema. Baada ya kupata nyaraka hizo, mkuu wa shule alijiridhisha pasi na shaka kuwa Sifaeli Taweli Elirehema ni muongo na akamueleza mlezi aliyekwenda naye. Mlezi aliamua kukabidhi vifaa vyote ambavyo alimnunulia Sifaeli Taweli Elirehema kwa Sifika ili vimsaidie kwenye masomo yake. Mlezi alimpata huyu mtoto Sifaeli Taweli Elirehema Hedaru mara baada ya kuwasiliana na ndugu zake ili wamtafutie msichana wa kazi. Vile vile ambavyo ameeleza yule ambaye aliripoti hii issue, alimpata Hedaru. Hivyo alikuwa hamfahamu kwa kina. Alipofika Arusha, Sifaeli Taweli Elirehema alimdanganya mwajiri wake kuwa namba yake ya mtihani ni hii S.0850/0136 badala ya S.08550/0135 kama inavyoonyeshwa kwenye notification of examination results ya baraza la mitihani. Baada ya mlezi kuona matokeo ya binti huyo, alishauriana na mume wake na kukubaliana kumsomesha bila shaka. Walimnunulia vifaa vyote vya shule kama joining instruction ambayo aliipata kwa kumdanganya mwalimu. Hapa anaonyesha receipts zote. Huyu binti hapa ambaye unamuona ndio Sifika Daniel Ruben halisi, the real Sifika Daniel Ruben. So ameandika hapa tatu, huyu ndiye Sifika Daniel Ruben halisi akikabidhiwa vitabu na vifaa vingine vilivyonunuliwa kwa ajili ya Sifaeli Taweli Elirehema. Nne, wameonyesha ni result slip ya Sifaeli Taweli Elirehema, na unaona hapa alipata F, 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 akapata D Kiswahili, masomo mengi amepata F, kwa hiyo alifeli, ndio maana amepata 0. Alafu matokeo ya Sifika Daniel Ruben yenyewe ni haya hapo, ambayo amefaulu sana, ndio maana alipata division 1 ya pointi 10. Kwa alifanya vizuri sana. Wanaendelea huku wakaonesha living certificate ya Sifaeli Taweli Rehema, ndio hiyo kama ambavyo inasomeka hapo. Alafu vile vile living certificate ya Sifika Daniel Ruben. Kwa hiyo mkuu wa shule kaonyesha receipts zote na kaandika imetolewa na mwalimu Nyambwiro BA, mkuu wa shule. Sasa hapo nini ambacho kinabakia? Maana yake ni kwamba huyu binti kadanganya na shule imeamua kutoa ushahidi wa kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Sasa ndio hivyo, Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba amejitolea kumsomesha huyu, lakini sasa ndio hivyo, kwa mujibu wa maelezo ya mkuu wa shule, huyu binti ni mwongo, amechukua identity ya Sifika Daniel Ruben mwenyewe ambaye ndiye aliyepata division 1 ya pointi 10, alafu yeye Sifaeli Taweli Elrehema alipata 0. Mtazamo wako ni upi mwana SNS? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.